Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wageni waliopo katika ibada hii yetu, karibuni sana sana, tunawapenda. Kuna faida katika kumtii Mungu. Kuna baraka sana katika kumtii Mungu. Na Mungu wa mbinguni atupe neema ili tuweze kumtii Mungu. Maana kuna hasara kubwa tusipomtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kumtii Mungu. Mungu anampa agizo nabii Yeremia. Anamwambia, uniite nami nitakuitikia, na mimi nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Kwamba Mungu amempa fursa ili aweze kumuita, ili kwamba aweze kumuonyesha mambo yale ambayo Yeremia hakuwa anayaona. Kuna faida tunapomtafuta Mungu. Haleluya. Unapomtafuta Mungu, Mungu atajidhihirisha katika maisha yako. Atafunua vitu ambavyo hukuwa unaviona. Atakupa ufahamu. Hiyo pia ni faida. Na ndiyo maana katika sura ile ya kwanza Mungu anamwambia Yeremia, nao watapigana lakini hawatakushinda kwa sababu nitakusaidia. Hiyo ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema nao watapigana na wewe lakini hawatakushinda, hiyo ni faida. Hebu nisome huo mstari katika Yeremia sura ile ya kwanza. Nisome.
Yeremia 1 mstari wa 19.
Ndiyo.
Nao watapigana nawe,
Nao watapigana nawe
lakini hawatakushinda,
lakini hawatakushinda,
maana mimi nipo pamoja nawe,
maana mimi niko pamoja nawe,
asema Bwana, ili nikuokoe.
asema Bwana, ili nikuokoe. Unaona? Mungu anasema watapigana na wewe lakini hawatakushinda, hawatakuweza, kwa sababu nitakuwa pamoja na wewe ili nikuokoe. Hii ni nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Bwana makofi mazuri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwamba Mungu hajitokezi kama Mungu ili aweze kukusaidia, lakini anaweza akamgusa hata mpagani. Mtu akaamua kupambana na shida yako, lakini ni Mungu ameweka agizo au mzigo ndani ya maisha yake. Faida ya kufanya nini? Ya kumtii Mungu. Jina la Bwana Yesu ibariki. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mkikubali na kutii. Tunasoma kwa habari na Gomora kwamba Sodoma na Gomora ni nchi iliyokuwa imejawa na uovu. Imejawa na uovu. Mungu akatuma malaika, kawatuma malaika waende moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya Lutu. Biblia inasema wale malaika, watu wa mji wakataka kuwakamata ili wamtendee jeuri. Lutu akasema, tafadhali, ninao mabinti ambao nitaweza kuwatoa kwa ajili ya hao wageni. Waacheni hao wageni, msiwafanyie chochote. Kumbe wale watu hawajua kwamba ni malaika. Biblia inasema kwamba walipokuwa wanajitahidi kuvunja mlango au geti, wakapigwa upofu. Lutu akaambiwa lazima aondoke Sodoma kabla mvua ya kiberiti ambao ni moto wa kiberiti haujanyesha hapo Sodoma. Na Biblia inasema kwamba akaambiwa kwamba aondoke na mke wake, watoto wake na jamaa yake, lakini wasirudi kuangalia nyuma. Biblia inasema kwamba walipotoka, mke wa Lutu hakutii, akaangalia nyuma. Biblia inasema akageuka akakauka kama jiwe la chumvi. Kipengele hicho nitakizungumzia, kipengele B, madhara ya kutokukubali kutii.